Vodacom, kazi ni kwako.
Swala hili nalichukulia kwa, nimeipokea kwa, yani kwa furaha sana. Nimefurahi sana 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 na labda tu niseme nawashukuru sana Watanzania mlivyojitokeza, mlivyonipigia kura. Hatimaye tumepata ushindi kama tulivyopata.
Nini imani yako kabla hujatoka Dar es Salaam kwenda Johannesburg, kwenda Lagos, Nigeria?
Well, imani yangu ilikuwa ni kushinda au kushindwa, lakini nashukuru Mungu nimeshinda.
Kuna vitu gani vitatu ambavyo vikubwa umekutana navyo kabla ya kwenda kwenye movie?
Kabla?
Kabla ya kwenda kwenye kushindana, vitu gani vitatu ambavyo umekutana navyo Nigeria vimekufundisha kitu chochote?
Well, nimejifunza mengi mengi, lakini kikubwa ni kwamba sio kama tulivyokuwa tunafikiria. Ni watu ambao tunaweza kushindana nao tukawashinda vile vile kama tutajipanga.
Kitu gani kipi ambacho umekiona labda kwetu hatuna sisi kwenye kuboresha movie zetu?
Well, wale wako well organized, wana umoja, wako wengi, wanapenda vya kwao. Yapo ambacho pia na sisi pia tunatakiwa tuige hicho ili tuende mbele, kwa sababu ukiangalia Tanzania tuna watu zaidi ya milioni 40, tunakaribia 50, lakini mauzo ya filamu hayafiki hata kopi milioni 2. Kwa hiyo tukileta umoja wetu kwa wingi wetu tunaweza tukatingisha East Africa na tukatingisha Afrika vile vile.
Kuna wasanii gani ambao umekutana nao labda umejaribu kuongea nao labda wageni wa kule?
Ya, ni wengi wengi, wengine walishakuja wakina Ramsey, wakina Majid, wengi sana.
Kuna connection yote umepata?
Zipo nyingi tu, nyingi tu.
Kama
Ni mapema sana kuzisema. Yep.
Richie, tukiwa kesho tunaingia siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2016, siku ya wanawake duniani.
Yep. Yep.
Mke wako ameparticipate vipi katika ushindi wako?
Well, 100%. Mke wangu ndio kila kitu. Mke wangu ananifanya nakuwa na faraja, mke wangu ananifanya nakuwa mimi. Ananisupport kwa namna nyingi sana. Siwezi kusema chochote, namshukuru sana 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 mke wangu, ndio kila kitu kwangu.
Ushindi
Pia mama yangu mzazi nasikia yuko hapa, nimefurahi sana sana sana.
wa tuzo mbili ambazo umezipata katika tasnia ya filamu ni kitu kikubwa sana. Amepeperusha vizuri bendera ya taifa.
Ndio. Ndio.
Kinatoa mwanga gani kwa wasanii walioshindwa na walioshinda pia, yani wewe na Lulu, lakini pia wasanii ambao wanachipukia katika tasnia ya filamu nchini?
Well, hii ni challenge. Mimi ukiangalia kwenye game na miaka inakaribia 18 sasa, lakini napata tuzo leo. Lakini mtu anataka kuanza game kwa miaka miwili mitatu alafu analalamika. Kwa hiyo ni steps. Time itafika tu. Watu wanasema keep trying. Sooner or later you'll get your size. Kidogo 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 kidogo, tusikate tamaa, inawezekana. Yep.
nataka uniambie pale uliposikia umetajwa jina lako kwamba ni mshindi wa movie ya Kiswahili ujisikiaje?
Well, sijui nisemeje. Yaani nguvu zote ziliniishia na nikafurahi sana sana sana. Kwa sababu mimi naamini East Africa sisi ndio tunazungumza sana Kiswahili na tunasema Kiswahili ni cha kwetu.
Tungeshindwa huko kidogo na mimi mwenyewe nilikuwa pale ningejisikia vibaya. Nashukuru Mungu sana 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 nimeshinda, na nashukuru sana sana Watanzania wenzangu kwa kunipigia kura sana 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 sana. Sijui nisemeje.
Movie zako za sasa zinazofuata, kuna kipi ambacho utaboresha ili next time pia ushinde?
Well, ni quality ya hali ya juu na uhalisia kama ilivyoshinda Kitendawili. Yaani ile ni step yangu ambayo ndio style yangu mpya ya kuangalia mbele, sio kuangalia sana sana soko la Tanzania. La Tanzania lipo, ni la kwetu, lakini ili tuende mbele lazima tutengeneze sinema ambazo zinaweza kwenda kushindana zikashinda kama Kitendawili.
Ulikuwa na imani kwamba unashinda?
95%. Yep. Zingine nilikuwa namwachia Mungu.
Ushindi wa Lulu unaozungumziaje ukiwa kama msanii mwenzake?
Nimefurahi zaidi zaidi, kama uliniona jana pale nimchukua nikampeleka mbele. Nimefurahi mno kwa sababu sisi wote ni kitu kimoja, na bahati nzuri wote tumetoka Prime Promotion. Umeona? Sinema zetu zilisambazwa na Prime Promotion. Labda tu niseme namshukuru sana sana Johnson Lukaza kwa sababu baada ya kuona filamu yangu ya Kitendawili kwa mara ya kwanza aliniambia hichi ndicho kitu kinachotakiwa Tanzania. Hizi ndio sinema zinazotakiwa, na kweli aliichukua na alifanyia kazi, na ni kweli maneno yake leo yamedhihirisha kwamba hizi Kitendawili ni aina ya filamu ambazo ndio zinazotakiwa ili twende mbele.
Kuna haja ya kubadilisha madirector ama wao kwetu tuendelee nao?
Well, ipo haja ya kuendelea na wakwetu tuliokuwa nao, na ipo haja ya kubadilisha kwa sababu unapokuwa na director mwingine unapata vitu vingi zaidi. Yaani collaboration ni kila kitu. Unapata kutoka kwao na wao wanapata kutoka kwetu. Kama unaona hata timu za mipira wakija makocha wa nje au wakija wachezaji wa nje mnaibiana umo kwa umo. Kwa hiyo iko haja na vile vile na sisi pia tukaze, tusome, tujue zaidi taaluma ambayo tunaifanyia kazi.
Kuna haja ya wasanii wa Bongo Movie kujua Kiingereza wote, kujua Kiingereza?
Ipo haja ya kujifunza, sio lazima, kwa sababu sisi tunapambana katika soko la Kiswahili na sinema yetu imeshinda kwa Kiswahili. Ipo haja kwa ajili ya mambo mengine au kwa ajili baadaye kujiendeleza kucheza filamu za nje au za Kiingereza pia, kwa sababu kuigiza ni kule kule, hivi vingine ni lugha tu. Yep.
Soko lao na letu umelionaje? Kuna tofauti yote?
Yes. Kama nilivyosema mwanzo, wenzetu wako organize, wanapenda vya kwao. Na nilijisikia vibaya sana nilipokuwa nasoma watu wanasema filamu za nje, sijui watu watanunua Bongo Movie. Sasa mtu una akili zako timamu, una kandia, niseme Kiswahili gani? Unadharau cha kwako mbele za media, mbele za watu, ni aibu. Tupendeni vya kwetu hata kama vitakuwa ghali, tununua vya kwetu ili uchumi wetu uendelee kuwa juu hapa Tanzania.
Asante sana. Chochote unachotaka kuambia fans wako, watu waliokupigia kura, waliotumia muda wao, nini unapenda kuambia?
Well, labda niwaambie Watanzania nawapenda sana na ninashukuru sana, mmenisupport sana. Nimesota sana katika game. Wengine wanasema sijasota. Tumesota mpaka tunapata tuzo hii sasa hivi tuna miaka 17 katika game, tunaenda mwaka wa 18. Kidogo kidogo tutafika. Huu ni mwanzo tu. Yep.
Halo, tulieni basi. Jamani, naomba sehemu hii hapa wakae wale wapiganaji wetu wote waliotoka Lagos wawe hapa. Sisi wengine tusogee hivi tupate nafasi. Naomba tufanye tukimaliza twende nyumbani tukapumzike. Sawa. Hawa ni ndugu zetu, Watanzania wenzetu, wametuwakilisha, wamefanya kazi moja kubwa sana na kila mmoja anaelewa walichokifanya. Lakini hawakuwa wengi. Mnajua kwamba Lulu na Richie ndio ambao walienda. Walikuwa watano. Walikuwa sita. Naomba huyu Ford, Stanford.
Piga kelele.
Naomba taji yake. Tupe heshima ile taji. Maafisa naomba nani? Taji kwapi?
Ana dalili.
Dalili. Wote mliokuwepo kule mlikuwa kwenye vita. Mlikuwa mnapigana si kwa maslahi yenu binafsi, mlikuwa mnapigana kwa ajili ya nchi yenu. Na mmetupa faraja kubwa sana. Mwaka 2013 Pilipili kupitia filamu yao Ray of Hope walitufungulia njia tukapata tuzo moja. 2016 tumepata tuzo mbili. Kwa hiyo tuna imani kwamba 2017 tutakuwa na tuzo 7. 2018 tutakuwa na tuzo 8. Lengo letu ni nini? Lengo letu katika hizi tuzo, sisi Tanzania ndio tuwe mshindani mkubwa kupambana na Nigeria. Na hili kwa kudra za Mwenyezi Mungu na kwa jitihada zetu sisi tutafika na tunaweza. Tunaweza. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumewapokea na kuna mtu wa serikalini atazungumza kwa niaba ya serikali. Mimi nazungumza kwa niaba ya tasnia nzima ya filamu Tanzania. Tunajisikia furaha sana. Toka jana tulivyozipata hizi taarifa ndani ya mitandao, tumejiorganize kwa haraka haraka tuweze kuja hapa kuwapokea ndugu zetu.
Single, hii gari naitaka kesho saa 5.
Haya. Umesikia? Mwambie na nani? Mwambie na nani? Na huyo dereva kabisa tena.
Dereva, dereva. Dereva, hii gari tunaitaka saa 5 kesho.